Kuona.
Huo tunaufahamu kabisa.
Kwa mfano kama hivi jiko langu kama hili hapa.
Mhm.
Hivi ndio nataka niliwashe.
Eh.
Let's say ndio nawasha hivi napanga.
Aha. Mara ya kwanza sasa.
Ehe, hivi ndio napanga sasa mkaa wangu. Sababu huko moto nishapanga. Kwa hapa ndo naanza kupanga hivi ili niuwashe.
Mm.
Tuonyeshane kidogo.
Sasa.
Uzuri wa mkaa huwa ukiwaka una nguvu sana na unakaa kwa muda mrefu kidogo.
Mm. Mhm. Mm.
Sababu tuna mkaa mweusi ule wa magunia. Sasa hapa kwa kawaida nikishapanga hivi na nadhani zaidi ya 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Mangapi hayo? Hayo mangapi? 11.
Ehe, 11. Sasa hapa nikishapanga hivi huwa kawaida nachukua vipande vya mbao kama hivi na vipasua pasua nipate vya kuweka hapa kuwashia. Kwa sababu huu wenyewe kama wenyewe ni kutumia wenyewe kama wenyewe kidogo, changamoto yake ni kwamba
Okay.
Mhm.
huwa unachelewa kukolea. Sawa? Yaani kusema upange hivyo alafu ndio ulipue wenyewe kama wenyewe hivi, una changamoto ya kuchelewa
Mm.
Yeah.
Kolea kuwaka.
kuwaka. Sasa ili nifanyie haraka kwa ile mfano ndio ile asubuhi bado sijawasha hata jiko moja, ndio hili mfano hii ndio la kwanza.
Mm. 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 Mm.
Lazima kidogo nipate pale na vimbao mbao hivi kidogo niwekee kwa juu hapa, nimwage na mafuta taa niwashe.
Mhm. Mm.
Kwa maana kwamba hivi vimbao vitawahi kushika moto na kuwaka, vitaambukiza mkaa wangu.
Mm. Mm.
Okay.
Mkaa wangu utawaka haraka, nitatumia. Kwa sababu sasa hivi hapa moto ule pale ninao juu, naweza nikachukua nikachota ule nikatia hapa, unawaka.
Okay.
Mm.
Hivyo ndo ninavyotumia.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa maana sasa hivi jiko sina mpango kuliwasha sasa hivi.
Mm.
Kwa sitaliwasha.
Kwa hiyo na mbao mbao hizo unakatia katia una
Mfano yani ndio ilikuwa jiko lile la kwanza asubuhi ndio nawasha. Sababu mkaa hauwezi kukaa mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi kija kama uko kijivu tayari kama hivi. Umeona?
jivu
Hii tutumia jana, leo tuitumia hii jana. Sawa.
Mhm.
Kwa maana yake hapo kama ndio la kwanza leo nitie mbao ni support ili
Unalipuka.
Ukishawaka basi kama hivi unaona vizuri. Huu wote ulikuwa chini. Huu wote ulikuwa chini. Kwa hiyo nimetoa nimepandisha juu.
Mhm.
Nimepalia wali wangu.
Kama kwa wali sasa.
Hapa ndo kwa wali, ulikuwa chini wote. Kwa hiyo nimepandisha juu na nimepalia wali wangu. Sawa.
Ah.
Huku maharage.
Sio maharage.
Hayo maharage. Mkaa upo basi kule chini. Hapa nimetia hivi kidogo ili kuongezea ongezea nguvu kwa sababu nakimbizana na muda hapa. Kwa hiyo lazima kidogo niongeze nguvu.
Mhm.
Lakini hapo hapo naweza nikatupia na hivi kwa juu yako. Hapo kwa hivyo unavyowaka.
Mm.
Kwa hapo unavyowaka hapo nikiweka huu.
Piga na
Huu nikitupia hapo kwa juu unawaka kwa haraka sana.
Mm. Kuni hizo ziko kuni kama ngapi?
Hizi nimeweka hii na hii.
Mbili tu.
Ni mbili. Na hiyo ni kwa ajili ya kusupport.
Support.
Kusupport tu ya madonge yangu ninayoyatia humu yawake kwa haraka. Kwa sababu hapa tunaenda kwa timetable, tunakimbizana na muda. Kwa hiyo naweza nikatupia vipande hivi bila ya kuweka hata kipande cha mbao au cha kuni. Vitawaka lakini vinachukua muda kidogo. Sasa mimi nakimbizana na muda wangu.
Okay.
Kwa lazima kidogo ni wahi.
Unaona hata majiko yenyewe.
Aha, majiko yenyewe.
Labda kama mna swali.
Kuna swali. Labda swali la kwanza nataka kujua uzoefu wenu huu mkaa nao mnatumia kwa chakula gani? Chakula gani?
Aina
Beno.
si hapa kwa ratiba asubuhi huwa vyakula vinavyokaa hapa ni ugali, wali, maharage, nyama na mboga mboga. Umeelewa?
Yote mnatumia mkaa mweupe.
Lakini bora tumia mkaa huu. Ehe. Lakini labda mfano tuseme labda
Kwa utaratibu upi sasa?
kwa utaratibu.
Kwamba labda mmeweka mnaanza
Okay, sisi hapa kwa utaratibu tunatumia mkaa, yani kwa siku tunatumia viroba vinne.
Viroba vinne.
Vinne kwa siku. Ambavyo kama kile pale ulichokiona kama vile. Tofauti na zamani.
Kwa vyakula vyote.
Yaani ni mapishi ya siku nzima.
Kwa vyakula vyote hivyo.
Kwa vyakula vyote ninavyokuambia. Mfano leo hapa tunapika wali kilo 140.
Wali kilo 140.
140 hiyo mchana. Alafu jioni tena kuna kilo 20. Kwa maana kutwa nzima kwa leo tunatumia kilo 160.
Na 60.
Sitini.
Na viroba vyangu hivi vinne vya mkaa mweupe.
Vinne,
Na maharage kilo 30 ya maharage.
Maharage?
Kilo 30. Na chemsha nayo mpaka ikifika saa 6 ashaiva. Hana shida. Hapo ni kuangalia tu ukinani kidogo na dumbukizia vipande vyangu vya mkaa mweupe, mambo yanaenda.
Sasa kwa mfano unaanza na chakula gani kwa mfano leo?
Kwa hiyo leo sasa hivi baba mwana nimeanza na hivi. Hivi ni kwa mchana. Chai nishatoa kwa pale. Watoto wanaanza kunywa. Hapa kinachofuata ni wali.
Ulianza na chai?
Nilianza na chai. Nimechemsha chai ndoo za maji 12.
Ndoo za maji 12.
12, sufuria ile pale imejaa full kwa siku
Kwa muda gani labda hivi?
nimetumia kama ndani ya lisaa.
Saa moja.
Lisaa moja tayari ishachemka inatolewa.
Chai.
Ukishatolewa ule
Naweza nikaacha sababu sio kwamba baada ya hapo kwamba lisaa ndio kwamba moto umeisha. Moto kule chini unaweza kama umeona bado upo.
Bado upo.
Tena ni mkali tu. Sasa pale nataka watoe haraka haraka ile chai, nitoe sufuria ile nioshe nirudishe tena napikia wali. Kwa pale ule mkaa wangu chini nitaukusanya vizuri, nitajazia tena kidogo, naendelea kupika wali. Sasa pale kuna wali tena inaingia pale kilo, nadhani kilo 70 inaingia pale. Tena kwenye sufuria napika tena.
Kilo 70,
Hapa nimepika kilo 30, pale 30.
Kilo 30.
30, 30, 60, 70. Inakuwa 140, 140, si ndio?
130.
130.
130, basi pale nitaingiza 80. Sababu nataka hesabu yangu wote leo nipike kilo 140.
Pale 80.
Pale itaingia 80.
Sasa labda tukija hizi kilo 30, unaweka mkaa kiasi gani afu mpaka inaiva?
Hapa kwa hapo unavyoona pale na pale nimepanga mfuko mmoja imebaki kama mapande matatu. Saba manake na kwa pale nimejaa ndio nimeanza kukolezea kuwashia. Kama ambapo unavyoendelea kuchemka manake nitaendelea kuvitupia kuvichochea.
Kuwasha. Kwa lakini 17 inakuwa inaiva
Ndio inakuwa constant ya kuanzia. Yaani mpaka yaanze kuchemka hapa, yanachemka cha.
Alafu unajazia kidogo kama vingapi?
Unajazia ili uendelee mpaka nitakapojazia maana inaweza kama vinane. Nitatia vinne, nitatia vinne mara mbili. Basi inakuwa shaiva.
Kwa hiyo kwenye 17 unaongeza vinane.
Vinane.
Na
Japokuwa sometimes huwa inategemea na aina ya maharage yenyewe.
haina maharage sana.
Sasa tukaitoa maharage mengine afu magumu kweli kweli.
Kwa hiyo ukiongeza vinane maharage yanakuwa shaiva masaa mangapi sasa?
Lakini lisali moja mpaka lisali moja na nusu. Inategemea na maharage yenyewe, aina ya maharage.
Moja.
Ila nashukuru maharage kidogo hayana tabu sana ni.
Kwa hizo kilo 30 baada ya saa moja inakuwa ishaiva, si ndio?
Malaini.
Kwa okay, sawa. Sawa.
Na kabla ya kuanza kutumia mkaa huu, ule mkaa mweupe, kuna tofauti gani ya matumizi?
Matumizi kwenye tofauti ni kwamba zamani ule mkaa mweusi ule wa magunia nilikuwa natumia, nilikuwa kwa siku natumia gunia 4. Gunia 4 mpaka 5.
Kwa siku
Gunia 4 mpaka 5.
Mpaka 5.
Yaani makubwa yale ya shanga moja.
4 mpaka 5. Kwa kuivisha huu mfumo wako wa kuanzia chai, wali na maharage.
Yaani mfumo wote wote. Tena mfano kama kuna siku zingine, mfano kama siku za Ijumaa huwa kidogo mapishi pale yanakuwa mengi, nakuwa na nyama za kuchemsha, za kukaanga, naweza kutumia mpaka magunia 5.5 mpaka 6. Zile gunia kubwa.
Mpaka 6.
Na unajua gunia zile kidogo ghali. Kwa hiyo ni kwamba tofauti ni ile ya hasara. Tulikuwa tunatumia mkaa ule wa magunia, tulikuwa tunapoteza hela nyingi.
Gunia moja imekuwa na bei gani?
Umenielewa? Ule wa magunia kwa tunatumia shilingi 32,000 gunia moja.
Gunia moja.
Kitu kama hicho 32. Kitu kama hicho 32 nadhani. Gunia moja 32 bwana.
Okay.
Okay, na hii haya unatumia manne, mifuko minne.
Haya kwa siku manne.
Ah, okay.
Manne ambayo tunajua bei yake sawa.
Bei yake mnajua hapo utafuta tofautisha utaona.
Nitofautisha.
Hiyo ndio faida moja wapo.
Okay. Kuna la ziada?
Sawa. Labda kwenye changamoto, kuna changamoto gani Kwenye matumizi ya maana kizuri pia kinakuwa
Kwenye kweli kabisa, hakiwezi kuwa kizuri moja kwa moja. Kwenye changamoto ni kwamba huwa kwenye kuwasha pale huwa unanisumbua kwenye kuwasha, kwa kidogo unachukua muda kidogo unasumbua.
kuwasha. Aha.
Sio kama mkaa mweusi ule unaweza ukatia hata rodi tu ukawaka haraka haraka, au ukatia labda ukachukua mwenzake ukaambukizia ukawaka haraka haraka.
Eh. Mm.
Huu kidogo una take time sana. Unaona kuna muda mwingine mpaka natumia kidogo vimbao mbao vinini vimbao mbao vikavu vile, na mwagia na mafuta kama unavyoona mafuta taa hapa.
Mbao mbao
Unaelewa?
Mbao.
Na mwagia mwagia. Mfano kama hapo kidogo unaweza ukazimua kidogo hivi.
Mm.
Unaelewa? Kama hivyo.
Mm. Okay, unahitaji kushtua shtua.
Kama kushtua shtua.
Mm.
Japokuwa kule kwa sababu mfumo wa jiko jinsi ilivyo ni linahifadhi moto na joto ndani.
Joto.
Kwa hiyo linachemka vizuri.
Aha, nitaka ndio nije hapo sasa. Je, unaona kwamba changamoto hizo pia kuna inatakiwa majiko maalum
Wale jamaa wale walivyokuja mara kwanza, kwa sababu hata majiko wametengenezea wao.
wale wa nani?
Wale mkaa mweupe nadhani wametengenezea.
Kwa hiyo ni majiko maalum kwa mkaa mweupe yametengenezwa.
Yaani haya wametuambia kwa mkaa wetu mweupe mtumie majiko haya.
Mm.
Kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia majifya.
Mhm.
Unaelewa? Yaani zamani humu ndani hapa kulikuwa hivi. Yaani hata hizi taa hizo unaziona haya majiko hayakuwepo zamani.
Ah.
Zamani palikuwa pako plain tu hivi peupe.
Mm. Kwa hiyo majiko.
Hapa kulikuwa na jiko, hapa jiko, pale jiko, hapa ilikuwa matatu na mengine umeona mle.
Mm.
Mle taili zipotoboka mle, yale mashimo yale. Kule mbele, kule mbele.
Ehe. Ah, kule.
Umeona yale matatu yale.
Eh.
Ni majiko.
Yalikuwa majiko kama
Hapa matatu na pale sita. Yaani matatu matatu sita.
yalikuwa aina gani?
Tofali majifu.
Majipya.
Majiko.
Hapo tunamwaga mkaa tunawasha.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo walikuja kutuletea huu mkaa, wakatujengea kabisa majiko, nadhani walishare.
Kwa hayatoi joto.
Ili joto lisitoke, moto usipotee.
Ndio maana wakaweka hizi tairi.
Wakaweka tairi hizi wakajenga na wakaja na mafundi wao kabisa. Yaani si walishare cost na shughuli hapo sasa. Sio walifanya fanya lakini nadhani wanatujengea.
Kwa hiyo umuhimu wa majiko haya unavyoona ni kwamba moja, hayatoi, hayapotezi joto.
Hapotezi moto mwingi, alafu hata moshi wake sio mwingi sana kivile kama tofauti na mfumo wa mkaa na nini na
Mm.
yaani uzuri wa mkaa ukishakubali ukiwaka tu huwezi kuona tena moshi.
Mm.
Hausumbui tena.
Moshi, hamna moshi hapa. Sisi tumekaa muda wote. Ah.
Moshi wake ni wa kawaida sana, tofauti sana labda utumie na kuni.
Okay.
Hapo ukishawaka umewaka, hamna moshi sana.
Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Labda kwa upande wa au nini unataka wawe na vitu, waandae vitu gani ili waweze
Mimi ninachowashauri, ungekuwa na majiko kama haya ingekuwa vizuri. Cha kwanza, majiko kama ingekuwa ni majiko kama unavyoona hivi, ya namna hii ambayo sufuria itaingia hivi kudumbukia, moto usipotee.
majiko. Wawe na majiko yanao
Kwanza hili linasaidia hata mkaa wenyewe unawaka vizuri, sababu unakuwa upepo ndani ya upiti ovyo.
moto. Mm.
Yaani ukiwaka unakuwa unawaka vizuri na moto unakuwa haupotei.
Mm.
Tofauti kusema utumie na jiko lingine ambalo liko wazi,
Mm. Mhm. Jiko lisio Mm.
itakusumbua sana. Unaelewa? Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini ni mkaa ambao ukiwaka unawaka vizuri tu.
Mm. Mm. Ukiwaka unawaka.
Ukikubali kuwaka tu. Mimi mwanzoni nilipoletea kama wiki mbili za mwanzo ulinitesa sana.
Mm.
Lakini baadaye kuja kucontrol kujua, kusema tulikuwa tunachelewa.
Mm.
Ni mkaa mzuri, una nguvu, ukiwaka unawaka vizuri, una nguvu.
Mm.
Kama unavyochungulia hapa chini umeona ni mwekundu, ni kwa jekundu tupu.
Mm. Mm. Mm.
Una nguvu sana. Yaani kama unaweka sufuria ya wasiwasi huwezi ukatoboa.
Mm.
Kutoboa sufuria ndogo mbili.
Swala tu ni kuwaka. Kuwaka.
Huwa unasumbua sana kwenye kuanza kuwasha. Ukishauzia na ukatia kwenye kuwasha, basi. Swala ngumu.